Zangu ni Jumamosi tulivu sana kwako wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Sasa na sisi kama ilivyo kawaida yetu kukuletea taarifa zote za kimichezo pamoja na kiburudani, ni kuombe tu litege sikio lako kwa umakini ili uweze kutambua nini kinaendelea katika anga la kimichezo na la kiburudani hapa nchini Tanzania. Ibana, nini kinaendelea kati ya Prince Dube pamoja na wanalambalamba hao Azam FC? Basi kama nilivyokuomba hapo mwanzoni, litege sikio lako kwa umakini. Basi naomba uanze kunisikiliza hivi sasa kwa umakini uweze kujua nini kinaendelea kati ya mwamba huyo Prince Dube pamoja na wanalambalamba Azam FC. Ibana, ikumbuka kuwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Azam FC Prince Dube aliweza kuwa na mgogoro pamoja na klabu hiyo, huku mshambuliaji huyo Prince Dube akihitaji kuvunja mkataba pamoja na wanalambalamba hao Azam FC. Sasa baada ya mgogoro huo kuwa mrefu kati ya mshambuliaji wa zamani wa Azam FC Prince Dube pamoja na wanalambalamba hao Azam FC, sasa hapo jana mwamba huyo Prince Dube amerejea nchini Tanzania kumalizana na wanalambalamba hao Azam FC, ambapo taarifa inaeleza kuwa klabu ya Azam FC imekubali kukaa mezani na mshambuliaji huyo wa zamani wa klabu hiyo Prince Dube ili kuweza kuyamaliza kabisa na mambo kuwa freshi, ili mshambuliaji aweze kuwa huru na aende katika klabu yoyote ambayo yeye atakayohitaji. Ikumbuke tu ya kuwa awali Azam FC walimtaka mshambuliaji huyo Prince Dube alipe kiasi cha shilingi milioni 700 kama anataka kuvunja mkataba. Sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba Prince Dube atalipa klabu hiyo wanalambalamba Azam FC kiasi cha shilingi milioni 300 ambapo atalipa kama mshahara pamoja na hela ya usajili, nikimaanisha signing fee alizopewa kwenye mkataba mpya ambao yeye mshambuliaji wa Prince Dube alisema hauko valid kabisa. Pia kikao baina ya Azam FC na mshambuliaji huyo wa zamani wa klabu hiyo Prince Dube kitafanyika wiki ijayo, ambapo atakabidhiwa release letter ili awe huru kujiunga na klabu anayoipenda au klabu anayoitaka. Sasa tukiachana taarifa hiyo, kama nilivyokueleza hapo mwanzoni ya kuwa hapo jana Prince Dube aishaingia hapa nchini Tanzania na hii leo atakuwepo mkoani Morogoro katika mechi ya hisani kati ya timu Jobu dhidi ya timu Kibwana kukiwasha na kuonesha uwezo wake zaidi, na hii yote itakuwa ni matamanio yake makubwa zaidi kutokana kuwa muda mrefu watu hawakuweza kumuona uwanjani, hivyo mashabiki na wapenzi wa mpira hapa nchini Tanzania watavutiwa sana na mechi hiyo, huku watavutiwa sana kumuona mwamba huyo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Azam FC Prince Dube kurejea tena uwanjani baada ya kipindi cha muda mrefu kutokucheza katika ligi kuu ya hapa nchini Tanzania wala katika kombe la CRDB Federation Cup. Hizo ndizo taarifa ambazo zilizopo. Basi kama kutakuwa na mwendelezo wote au makubaliano yoyote kati ya mshambuliaji wa zamani